Nimekubali kuolewa na wewe.
Eh?
Unafikiri ni kitu gani kikubwa ambacho kimemfanya Kiduchu akubali kuolewa? Lakini kabla sijakujuza, nisaidie kubonyeza neno lililoandikwa subscribe hapo chini ya video, kisha unaminya like, unashare video kwa wana ili niweze kukujuza. Bwana, hii hapa ni ndoa kutoka kwa Pascal Brand. Bwana, tunazidi kutiririka, tunazidi kusebenza, yani tunazidi kusongesha, ni kadri ya siku zinavyozidi kwenda, makali episode zinavyozidi kwenda mbele, basi ndiyo ndoa inazidi kuwa moto kabisa. Sasa nina sababu kadhaa ambazo nimekuja kukujuza leo ili ujue ni kitu gani ambacho kimempelekea Kiduchu aweze kuthibitisha ama kutamka kwa upande wake kwamba yuko tayari kuolewa. Ina maana hana mapenzi tena na Pascal, ama huyu ndo alikuwa ni mtu wake sahihi ambaye atakuja kuolewa naye. Sasa sababu ya kwanza ipo hivi, Bwana Kiduchu anaamini kabisa kwamba kule kwa Pascal hana nafasi tena, tena hawezi akaendelea akaishi na Pascal kama mke na mume, ila Pascal anamchukulia kama dada yake. Ni kitu ambacho Kiduchu anaona kabisa dhahiri kabisa kwamba akiendelea kufanya hivyo basi anajikuta kuwa akipoteza muda kwa upande wake, kwa maana kule hakuna siku, hata siku hata na moja ambayo Pascal ataishi na Kiduchu kama mke na mume. Bwana, hiyo ni mojawapo ya sababu ambayo Kiduchu ameiona na akaamini kwamba hawezi akaishi na Pascal kama mke na mume. Sasa kama wewe ni mfuatiliaji ama ni mdau mkubwa, kuna sababu yoyote ambayo unafikiria iliyomfanya Kiduchu kusema hivyo, basi hakikisha unaweka kwenye comment, yani una comment hapo chini ya video kwamba ni sababu gani iliyompelekea Kiduchu aweze kusema hichi kitu. Pia hakikisha unasaidia kusubscribe, yani kama support yako huyu, kama mfuatiliaji, kama mdau mkubwa ambao unaifuatilia ndoa kutoka kwa Pascal Brand. Asanteni sana, tukutane kwenye next video, yani video nyingine tena, video ijayo. Asanteni sana, thank you for watching this video.
We crave for a ray of sunshine. Now we are halfway. This is the moment I've been dreaming of my whole life. We crave for a ray of sunshine. Now we are halfway. This is the moment I've been dreaming of my whole life. We crave for a ray of sunshine.